Una simu tu na bando, lakini kuna watu Tanzania wanaingiza pesa kila siku kupitia AI mwaka 2026. Swali ni wewe unachelewa nini? Kwenye video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kutumia AI kupata kazi na pesa mtandaoni hata kama huna degree, huna experience kubwa na unaanza sifuri kabisa. Ukikaa mpaka mwisho katika video hii nitakuonyesha njia ambazo zinafanya kazi right now hapa Tanzania. Watu wengi wanaogopa AI, wanafikiri itachukua kazi zao, lakini ukweli ni huu. AI imeleta nafasi mpya za pesa kuliko wakati wowote. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba unahitaji simu au laptop tu na internet yako. Njia ya kwanza ni kutumia AI kufanya freelancing. Leo hii watu wanalipwa kuandika articles, kutengeneza caption, logos, video editing, voiceovers na hata kutengeneza CV kwa kutumia AI tool. Kwa mfano, unaweza kutumia ChatGPT kuandika content, emails, script za YouTube au posti za Instagram ndani ya dakika chache tu. Halafu unaenda kwenye platform kama Fiverr au Upwork na kuuza huduma zako. Na usifikiri lazima uwe expert. Watu wengi wanapata pesa sasa hivi walijifunza kupitia YouTube tu. Njia ya pili ni AI content creation. Hii inamaanisha kutengeneza content kwa kutumia AI. Na hapa ndipo game inayolipa sana kwa mwaka 2026. Saa hizi ukiingia katika mitandao kama TikTok au YouTube au Facebook utaweza kuona content nyingi zilizotengenezwa kwa kutumia AI na creators wale wanaendelea kupata pesa. Na wanaweza kufanya hivyo hivyo. Unaweza kufungua account TikTok, YouTube au Instagram page, alafu AI ikakusaidia kuandika script, kutengeneza voice, caption, thumbnail, hata video zenyewe. Unatumia tools kama Canva kutengeneza graphics na CapCut kuedit video. Ukijenga audience, pesa zinaingia kupitia matangazo, sponsorship, affiliate marketing na kuuza bidhaa. Na hapa ndipo watu wengi Tanzania wanakosea. Wanaangalia video za motivation kila siku, lakini hawaanzi. Usisubiri ujue kila siku kwanza. Usisubiri ujue kila kitu kwanza. Anza na skills moja tu, labda kuandika au kuedit au kutengeneza thumbnail. AI itakusaidia kufanya kazi haraka zaidi. Njia ya tatu ni kuuza huduma kwa biashara ndogo ndogo. Biashara nyingi Tanzania bado hazijui kutumia AI. Sasa wewe unaweza kuwasaidia kutengeneza posters, social media post, caption, menus, advert au customer replies kwa kutumia AI tool. Unachofanya kwa dakika 10, wao wako tayari kukulipa. Na kama unajiuliza naanzia wapi leo, hii ndio step by step. Namba 1, fungua akaunti yako ChatGPT. Namba 2, jifunze skills moja kwa siku 7. Namba 3, tengeneza sample zako. Namba 4, anza kuposti kazi zako TikTok na Instagram. Namba 5, tafuta client kila siku. Consistency ndio siri. Na mwaka 2026 AI sio future tena. AI ni opportunity. Na wale watakaoanza mapema ndio watakaochukua pesa nyingi zaidi. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, subscribe na share kwa mtu anayehitaji kuamka mwaka huu. Na comment katika sehemu ya comment section, nimeanza, kama uko tayari kutumia AI kupata pesa 2026. Jina langu ni FEABOY, tukutane tena katika video inayofuata. Asante.